Wa Dar es Salaam kwake. Ni mzee mwenye maadili na ni mzee mwenye uthubutu. Kwa hiyo kuna haja ya kujivunia. Hii dunia sasa hivi wanaume wengi sana siku hizi wamekuwa kama wavulana, si mnajua? Kama wavulana sio majasiri, lakini ni mzee kiongozi ambaye kila mara alipoona kuna shida kubwa ya nchi alisema. Na kwa heshima hiyo ninapenda sana kumshukuru hapa kijijini kwao. Ndugu zangu, tuko kwenye mkutano leo, ni siku ya 7 ama 8 pengine. Tulianzia Bukoba, kwa mzima Kagera, kwa mzima wa Geita, mkoa mzima wa Mwanza. Leo tutamaliza Mara, alafu kesho tunaanza Simiyu, kisha tunakwenda Dar es Salaam kwenye kesi ya Mheshimiwa Lissu ambaye mnafahamu yuko mahabusu, na baada ya hapo tutaendelea kukemea mapepo kanda ya kati. Kemea, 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 kemea. Hawa watarejea watameza ulimi tu hawa. Sasa watu wa Mara, mimi nimesikia hapa taarifa. Jana nilisikia Tarime kule Nyamongo na Tarime mjini, alisoma mwenyekiti wetu wa mkoa, na hapa nimesikia kuna kitu hakiko sawa nchi, na Mungu aingilie kati. Zinasomwa taarifa za watu kuuawa na kutekwa, inakuwa kama tunaambiwa habari ya kuku wametekwa ama sungura. Kuna kitu hakiko sawa, na Mungu aingilie kati hichi kitu kitoke kwenye akili za Watanzania. Yaani wakati kiongozi wetu anasoma taarifa ya binadamu kuuawa, kutekwa, kupotea. Naambiwa kata hii katibu mkuu ni 13. Mnajua maana ya mtu kufa? Yaani mtu kufa au kupotea ni mimi hapa sasa hivi, alafu nichukuliwe, alafu mke wangu asinione, watoto, ndugu, marafiki, milele na milele. Tunaonaje mambo ni mambo ya kawaida. Mimi nimekaa nje ya nchi, ukipiga mbwa kwako, mbwa wako akalia, jirani yako akasikia kilio cha mbwa ni kilio cha kupigwa, akapiga simu polisi 911, zinakuja gari tatu: gari ya polisi, gari ya haki za wanyama na gari za kusaidia watu waliochanganyikiwa. Alafu yule mbwa anachukuliwa. Sikilize, binadamu alivyopewa thamani. Yule mbwa ataangaliwa, watajua amepigwa. Mbwa anachukuliwa, anapelekwa kwenye kituo cha kumfanya mbwa ajisikie vizuri tena. Alafu wewe unapelekwa polisi, unaandika maelezo, alafu watu wanaojishughulisha na akili za binadamu wanakuchukua, unasaini kozi ya wiki 2, namna ukafundishwe namna ya kuwa na utu kwa wanyama. Alafu taarifa zako zile zinachukuliwa, zinawekwa kwenye kitu kinaitwa social insurance namba yako. Ukienda kuomba kazi mahali popote, kuna kitu unaombwa kule, unaambiwa kalete polisi ripoti. Ukienda kuleta ripoti ya polisi, uleti wewe, polisi ndio wanatuma kule unakoomba kazi. Inaambatanishwa, huwa ana tabia ya kupiga na mbwa. Kwa mwajiri anaamua huyu ni mshenzi, huwa anapiga mbwa, mbwa anapewa thamani hiyo, mbwa anapewa thamani hiyo. Mti uko kwako, umepanda kwako mti mjini, ukitaka kuukata mti unaomba kibali jiji ama halmashauri, wanakuja wauangalie Kama una madhara ya kuwa mtu, ukikata bila wao, wewe ni mtu mbaya katika mazingira duniani. Faini ni mpaka milioni 100 mpaka 200. Vitu vinavyopewa thamani. Hapa mnasoma taarifa ya watu kutekwa na kuuawa, alafu mmekaa poa tu. Yaani Tanzania wanaweza wakajisikia vibaya Yanga kufungwa na Simba kuliko mtu kuuawa. Nchi na shida hii. Kuna shida. Sijui niache kazi ya siasa mheshimiwa, mimi niwe mwinjilisti, nianze na nyie kabisa. Kuna shida kubwa. Tunaongeaje habari ya mtu kufa? Nini maana ya kuishi sasa? Na huu mkoa mnauawa sana huu. Na mnajifanya majasiri kuwa ni watu wa Mara. Bango lenu ndio limeza. Sasa unaingia Musoma. Yaani majifaga yenyewe ndio wababe, na sisi tunaogopa kwamba watu wa Mara wababe. Na kuja huku nasomea ripoti ya mnakufa kufa, mnauliwa kama kuku bwana. Wazee wangu, mimi kazi siipendi, naifanya kwa sababu ya wito kabisa. Yaani ninavyozidi kutembea na kuona matatizo, nasema nani atafanya? Nani atafanya? Na hamwezi kupata. Alo, ikishakaa sawa shukeni hapo. Ikishakaa sawa. Halo, halo. Kwa ndugu zangu nasema nini? Tumekuja na ajenda ya no reforms no election. Kuzuia ujinga wote unaoendelea huu. Wa umaskini wa vijana, angalia. Wanaita bodaboda ajira. Mwambie Samia mweke mtoto wake pale. Si ajira ile, ama Kikwete mweke pale visiwani. Awote ukiangalia kuanzia Musoma, Tarime, Mwanza, Arusha, Songea, Lindi, Mtwara, barabarani kote siku hizi wamejaa vijana wanaendesha pikipiki. Mimi niliona hili tatizo nikasema, na bodaboda wanakumbuka, walisikia kauli yangu, nikasema wamefanya maskini, wanaumizwa kwenye hizo kazi. CCM wakapanda juu, ametukana bodaboda, ameita ni masikini. Kaambia acheni upumbavu nyie, wekeni watoto wenu kwenye bodaboda. Hawa vijana wanaamka asubuhi saa 11 anakimbia na pikipiki, yuko pale kwa sababu hakuna viwanda, hakuna shamba, hakuna miradi, ana mahali pa kuajiriwa. Hebu niambie, huyu kijana unaweza kukuta baba yake ana shamba eka 500, eka 1000. Yaani mzazi wako anakuwaje na shamba hata eka 50, alafu kazi yako inakuwa ni pikipiki? Maana yake ni moja tu, hakuna msingi mzuri wa kujenga miundombinu katika kilimo na msaada kwa ajili ya shughuli za kilimo. Ndio maana kijana anauza, anaenda kuuza kando kando ya ziwa. Nilienda kule Koni, unauziwa kando kando ya ziwa shamba eka shilingi 200,000. Kijana anauza eka 15 milioni 3 kwenye maji. Anaenda kununua pikipiki akanja panda kutafuta 1000 kwa siku. Ardhi iko kwenye maji na rutuba. Yaani huyu kungekuwa na mipango mizuri ya uchumi, ni uwezeshaji, pampu, kilimo, masoko, huyu anakuwa tajiri. Anauza shamba eka 20 lililoko ziwani, ama huku kwenu kuna rutuba, apate pesa kununua pikipiki. Kila siku mnazika watu. Mimi hapa na msiba wa dadangu. Dadangu amefiwa na mtoto wake wawili wamekufa na pikipiki.
Waangalie baada ya miaka 20 hawa, sababu kila saa wamekunja mgongo hivi, wataumwa mgongo, na kazi wanaoifanya hawawezi kuweka hifadhi ya pesa kwa ajili ya uzeeni. Unaandaa wazee wa aina gani? Wagonjwa. Sasa sisi kazi yetu ni kuelimisha, na hakuna namna tunaweza tukasaidia nchi kama tutoe serikali madarakani. Namna kutoa CCM madarakani ni moja tu, kujenga umoja na mshikamano na ujasiri katika masuala ya uchaguzi. Tumesema hatutashiriki uchaguzi, sio tutasusa. Hatukuja hapa kuwashawishi msuse uchaguzi, tumekuja hapa kuwashawishi kwamba tutaungana kuzuia uchaguzi katika njia za haki na amani, ikiwezekana maandamano makubwa ambayo hayajawahi kutokea mpaka hapo serikali itakapoleta tume huru. Sasa hii tume naiongelea ni tume aina gani? Naomba watu watano, watu sita waje hapa na mama mmoja. Mama mmoja aje hapa na watu sita. Naomba watu sita simameni hapa. Alafu mimi nitauliza wazee wangu hapa na vijana na masela wangu kule. Sio masela, si sawa sawa. Alafu masela nitauliza, geukieni kule. Geukieni kule. Hebu shika hii. Asante. Mama yuko wapi? Naomba mama mmoja. Mama njoo, mama njoo, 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 njoo. Jipangeni sasa. Jipangeni hapa, msemita kaa mbele. Nyinyi jipangeni hapa. Mama, hichi kitambaa na kitakata na kitakasa kwa jina la Yesu va. Kivae tu. Mfano. Ni mfano tu, kivae. Kivae kama anavyovaa Samia. Wewe sogea hivi. Kivae mama. Mama, nimekupenda unakichukia kabisa, lakini mfano tu. Leo utakuwa mfano wako utakuwa ni Rais Samia wewe. Vaa. Kivae, kivae kabisa kama Samia anavyovaa. Samia anavaa hivyo kweli? Funga kawaida, funga kawaida. Sasa huyu hapa tutamtolea mfano. Huyu ndio Rais Samia, Mheshimiwa Rais, nakusalimu. Huyu ndio Rais Samia, sawa? Sawa. Ni mwenyekiti wa chama gani? Na ni rais wa nchi gani? Na ni amiri jeshi mkuu. Ndio anaongoza amiri jeshi mkuu. Majeshi yote yanachukua amri kutoka kwa nani? Kwa rais. Ndio maana anaitwa amiri jeshi mkuu. Sasa Samia anamteua huyu kuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Twende pole pole wapendwa. Alafu huyu rais anamteua huyu kuwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Si makada? Si mnaelewa? Alafu huyu mama rais anamteua huyu kuwa mkuu wa wilaya ya Butiama. Hii ni wilaya ya Butiama. Bunda, wilaya ya Bunda. Alafu vile vile anamteua huyu kuwa mkurugenzi wa halmashauri gani? Halmashauri ya Bunda. Alafu huyu ni mwenyekiti wa CCM wilaya ambaye ni bosi wake na nani? Na mkuu wa wilaya. Kwa sababu kwa katiba ya CCM mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya Chama cha Mapinduzi. Si mnajua hicho? Naomba watu wawili. Alafu huyu ni mtendaji, yuko chini ya nani? Mkurugenzi. Nafahamu kamanda. Alafu huyu ni mwalimu, wanasimamiaga uchaguzi. Nyoka nyumba mtendaji hapa, kaa nyuma mtendaji. Huyu ni mwalimu, huyu ni mtendaji, ni mkurugenzi. Hawa wote wanawajibika kwa huyu. Alafu huyu kateuliwa na huyu, alafu huyu anafanya kazi chini ya mkuu wa wilaya, alafu mkuu wa wilaya bosi wake ni mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Naomba watu wawili tena wa mwisho. Yo mzee. Asante. Asante, atosha tosha. Yo. Alafu huyu ni OCD. Na huyu ni afisa usalama wa taifa wa wilaya. Bosi wao ni huyu. Anajiita mkuu wa wilaya. Hajasomea masuala yoyote ya ulinzi na usalama. Anamshinda mkuu wa wilaya masuala ya ulinzi na usalama. Sasa huyu anamcontrol OCD, anamcontrol DSO, afisa usalama wa taifa wa wilaya. Sasa hii yote, hii mkurugenzi na mwenyekiti wa CCM, inaitwa kamati ya ulinzi ya usalama ya wilaya. Mkubwa wao nani? Mkubwa wao ni DC. DC ametolewa na nani? Na rais.
Sasa sisi tunasema kwa timu hii yote huwa inajishughulisha na usimamizi wa uchaguzi. Mtendaji ndio anasimamia kwenye kata kutangaza diwani, si ndio? Mwalimu anakaa kwenye kituo kuhesabu kura, mwalimu anafanya kazi chini ya mtendaji kwenye kata yake, na vile vile mkurugenzi ni bosi, ndio anamlipa mshahara nani? Mwalimu. Alafu mkurugenzi anaingia kwenye kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, anaingia kwenye kikao cha kamati ya siasa wilaya. Kwenye kamati hicho, huyu hapa mwenyekiti wa CCM, kwa sababu chama kimeshika hatamu, ni bosi wao wote. Swali moja, Simba na Yanga wakicheza, Manara akawa refari, huo mchezo utakuwaje? Umeelewa? Sasa swali moja, tukienda kwenye uchaguzi na sura hii, mama njoo, mheshimiwa njoo, mheshimiwa njoo, mheshimiwa njoo, sio tu kuvunjia heshima yako. Huyu tunamwambia hii timu sio huru, kwa sababu wote umeiteua wewe ni washikaji zako. Alafu kumbuka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, ya mkurugenzi, bosi wao ni Mchengerwa. Mchengerwa ni mkwe wa rais. Yaani Mchengerwa ameoa mtoto wa rais. Kiufupi ni hivi, masela wangu, Mchengerwa analala na mtoto wa rais kitanda kimoja. Yaani labda tufafanue vizuri. Sawa? Ndio hivyo, masela si umeelewa? Sasa tunamwambia mama, mheshimiwa, wewe si umeupiga mwingi? Si anasema kaupiga mwingi? Amwasikie mama kaupiga mwingi, mama matofali kaleta, mama maji kaleta, mama mama baba. Samia mama yenu nyinyi? Wewe mzee, Samia ni mama yako? Mama Samia mama yako? Kuna Abduli hapa? Hakuna. Samia sio mama yako, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aheshimiwe kama rais, ashauriwe kama rais, apane kama rais, aonywe kama rais, na yuko juu ya watu, yuko yeye ameshika dhamana ya kutumikia watu kwa haki na wema. Full stop. Ndio kazi ya rais. Mkurugenzi sio bosi wako, OCD sio bosi wako, mkuu wa wilaya sio bosi wako, ni mfanyakazi wako. Ukiona Majaliwa anakula mezani na mke wake, kodi hiyo umelipa wewe huku Nyamswa. Sasa huyu mama anasema kaupiga mwingi, mama kajenga barabara, mama amewezesha wakina mama. Si mnaona mabango huko Mwanza? Mama ni mpatanishi, mama mama. Wakila mbunge akisimama kule kule, mbunge wenu nani hapo kule? Mimi simjui, najuaje watu kama wabunge tulikuwa sisi. Ukisikia Lema unajua mwanaume kasimama. Mbunge tele kitu gani huyu? Mna mbunge nyie? Mnajua mbunge nyie? Hamna mbunge nyie. Mbunge ilikuwa sisi. Ukisikia Makinda anasema sasa namuita Mheshimiwa Mnyika alafu atafuatiwa na Mheshimiwa Lema. Ulikuwa unamuona Mizengo Pinda anaenda chooni. Sasa sijui alikuwa anaenda kunywa konyagi, sijui maji, lakini alikuwa akirudi alikuwa anakuja tofauti macho. Sasa huyu tunamwambia mama Yesu umefanya kazi bwana. Sasa hatutaki, tunataka tume huru. Yaani tunachokitaka ni nini? Tunataka haki katika uchaguzi. Hawataki. Tukasema twende kwa wananchi tukaelimishe, tukubaliane. Hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi, kanuni za uchaguzi, tusishiriki uchaguzi, tugomee uchaguzi na tufanye kila jitihada kuhakikisha kwamba uchaguzi ufanyike katika njia za amani. Wangapi wanaunga mkono? Sasa mama, rudisha vitendea kazi. Mungu akubariki sana mheshimiwa. Rudisha vitendea kazi vyangu. Asante sana wazee wangu. Jamani, mmeelewa lakini mheshimiwa mkuu. Sasa nasema nini? Nimuite ili niweze kumuita mwenyekiti wetu wa kanda. Nasema nini? Hii ndio hali tunaipinga. Sasa kuna watu miongoni mwetu peoples, baada ya kusema hatuingii katika uchaguzi, taasisi za dini wakina Sheponda, kanisa la KKKT, kanisa la Katoliki wakatoa matamko kuunga mkono ajenda yetu ya msingi. Umeelewa? Sasa ilivyokuja hivyo, CCM ikatengeneza dini ndani yetu, wakatokea watu wanaitwa G55. Umewasikia? Wale sio G55, ni wapumbavu 55. Sema wapumbavu 55. Wapumbavu 55. Sasa hao wanazunguka. Kiongozi wangu wa wilaya hapa atakuwa wamepewa pesa.
Mali. Wataanza mikutano ya hadhara hivi karibuni. Eti kile chama cha Chauma cha Rungwe eti kina helikopta na magari 20 kimetoa wapi? Kilikuwa chama cha awali kile. Unajua sasa ile dili ya makaa na Nchimbi, sio? Maana yake nini? Chama kikuu cha upinzani tusipoingia kwenye uchaguzi, uchaguzi utakosa kitu kinaitwa uhalali, legitimacy. Ukikosa uhalali, Tanzania inaingia kwenye misukosuko na jumuiya za kimataifa. Kwa hiyo wanataka kuwa Chadema wazalishe chama kingine cha siasa, na ndio maana jana umesikia mtu mmoja mzee wa akili kabisa, huu mkutano mdogo kumpiga, nitaenda kumsema pale. Nafikiri nitamuita mpumbavu leo kwa mara ya kwanza Mtungi. Nitamuita mpumbavu Jaji Mtungi leo kwa sababu anafanya vitu vya kijinga kabisa katika ofisi yake. Jaji Mtungi kuna vitu amefanya, sababu tutavisikia, lakini tumesema hivyo amefanya yeye na wapambe wake, sisi tunaendelea na kazi. Mimi sihitaji title kufanya kazi hii, nahitaji afya kufanya kazi tu. Nataka afya tu. Sasa kuna hivyo vyama vitaanza kutembea ili waingie kwenye uchaguzi. Wanaambiwa hivi, tutawapa wabunge 20 na wabunge viti maalumu, nchi ionekane ina upinzani. Kwa hiyo hivyo vyama ni wachumba wa CCM. Kwa hiyo ukiviona vimekuja na wangu ni demu wa CCM. Ya. Mnafanya nini? People, msiende kwenye mikutano yao. Mkienda kwenye mikutano yao mnajenga legitimacy yao. Wanapiga picha, wanaonekana wanakubalika. Hizo picha zitatumika kuiba kura kwamba hawa walikuwa wanakubalika. Hata wapiganaji wangu wakija hapa wakawapa hela, mmoja bendera mkapa shilingi 10,000. Sikiliza, usiuze utu wako DJ, usiuze utu wako kwa shilingi 10,000. Lissu yuko magereza, hajaiba TV, hajafumaniwa na mke wa mtu, mguu wake mmoja ni mfupi, alipigwa risasi mwilini zaidi ya 16, kafanya operation kutoka hapa mpaka hapa 25. Yuko magereza kwa sababu ya kupigania haki ya nchi. Mimi toka nimeingia kwenye kazi hii nimeenda lock up zaidi ya mara 150. Nimeenda magereza mara nyingi. Nimeenda polisi mara nyingi, mahakamani mara nyingi. Si kwa sababu ya kupigania biashara ama mali zangu, ni kwa sababu ya kupigania watu na ustawi wa nchi. Wakati mwingine nyie mnatuangusha, nyie mnatulaumu sisi Chadema hamtoi matamko. Tumetoa matamko ya kutosha, tumeingia barabarani kwa ajili ya haki, nyie mmetusaliti kila mara. Mimi 2020 nikimbia nchi, kimbilia Canada. Magufuli alikuwa anataka kichwa, sauti ya Bwana ikanijia, Lema, chukue mama na mtoto uende naye mpaka nchi nitakao kuonesha, ukae huko mpaka nitakapokuambia. Sasa ungesikia sauti ya Bwana ungefanyaje? Usiende? Nikaenda zangu huko Canada huko. Yusufu mwenyewe aliambiwa mchukue Maria na mtoto Yesu chana mbuga, akaenda Misri. Baadaye akafa. Sasa mimi nimekaa kule, sauti ikanijia, Lema, yule aliyekuwa anataka roho yako na mtoto hayupo tena, yuko Chato amelala. Sasa unaweza kurudi. People, tuko hapa. Leo tuko hapa tumekuja kuongea, sawa? Wananchi msiangushe. Nyie wananchi msiangushe. Nimeweza kusema hivi, please. Nikiwasema nyie hapa ni wadogo sana na waonea, msichukue amri ambazo zinaumiza watu. Nyie wenyewe ni watu wenye shida, mishahara yenu ni midogo, sisi ndio tunasemea. Unamkuta yule binti pale, mama yule pale, labda kwao ni Songea, ameletwa Butiama ama Bunda huku, baadaye atapelekwa Kigoma, ataletwa Arusha, ana staff kama sergeant, anapewa milioni 14, milioni 20, kiinua mgongo. Anarudi kwao Songea, anauliza bei ya kiwanja bei gani mjini, anaambiwa milioni 50 kwa milioni 14. Ndio maana ukifanya utafiti polisi wote huwa wanakufa na pressure. Utasikia baba alikuwa anaangalia TV akasema anaomba maji, basi tulipokuja tukakuta baba amekufa. Si mnasikia story hiyo? Alafu mchungaji anakuja anasema Bwana alitwaa na Bwana ametwaa na jina la Bwana. Sio polisi, sio Bwana. Bwana aliwaleta, CCM imewatwaa na jina la CCM libarikiwe. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa kanda, karibu sana Mheshimiwa Ngoto, karibu sana. Karibu sana. Ndugu zangu, wakati Ngoto anakuja, mmeona nimevaa t-shirt ya Tone Tone, sio?
Mmeona sio? Tone tone ni nini? Kila siku tukitembea kwenye mkutano hata kama huu tunatangaza namba yetu. Tone tone ni mpango maalum wa chama chetu wa kuchangia chama hichi. Una 1000 na 2000, una 500. Tukipata watu milioni 1 wakatuchangia shilingi 1000 moja kila mwezi, watakuwa wanatupa bilioni 1. Wakituchangia 2000 kila mwezi ni bilioni 2. Kila mtu anaweza akatoa hela. Ni kukosa kipaumbele tu katika mambo ya msingi. Na nchi hii haina vipaumbele kabisa katika mambo ya msingi. Ndio maana unaweza ukawa na mgonjwa anatakiwa milioni 3 apone, ndugu zako hawatakupa hela. Siku akifa ndugu yako wa Marekani anatumia milioni 10 uje kumzika. Uboya huu. Tabia mbaya sana nchi tunayo. Uongo? Si ndio? Yeye akitokea kijana wako anataka kwenda chuo kikuu ana ada, ndugu zako watasema hatuna ada. Hatuna nini? Hatuna ada. Eh? Lakini ikatokea huyo mtoto akafa, ndugu yako mahali popote watakuja na maua na magari ya bei mbaya kwa sababu na mang'ombe. Hatuna kipaumbele katika mambo ya msingi, kwa maana hali yetu inazidi kuwa mbaya. Naomba mjenge utamaduni wa kuwa na kipaumbele katika mambo ya msingi. Hii Tone Tone ni mpango maalum wa chama chetu wa kumuunganisha kila mfuasi wa mageuzi na haki na chama chetu, kuchangia kila mwezi ama kila wiki angalau mara moja. Andika namba ya pesa. Andika. Na hapo unaweza ukajaribu piga hata milioni, milioni 10, 100, piga tu, kwani nini? Eh? Mbona huko kwa manabii mnaendaga mnabaa pa mnapigwa pigwa hapo mnaziacha huko? Piga sana. 0744 44 69 69. Mama, mbona uandiki wewe nao? Hauna simu? 0744 44 69 69. Hii ni namba ya M-Pesa Chadema. Ukituma itaandika Chadema HQ, yani maana yake Chadema headquarter. Tunakuomba leo 500, 1000, 2000. Najenge utamaduni. Ukiwa baa umeagiza ya kwanza ya pili, rusha tone tone kule. Utatupatia mafuta, tutatembea. Heche leo anamalizia Musoma mjini, sisi tunamalizia Bunda. Kesho tunaanza Bariadi. Tarehe 17 tutakuwa kama. Tarehe 18 tuondoke hapa kwa Dar es Salaam. Tarehe 19 kwenye kesi. Tarehe 20 kikao. 21 tunaanza kanda ya kati. Ni safari ndefu, inahitaji pesa. Si ndio jamani? Tunaomba kila mtu ajali. Naone huu ni wajibu wa msingi. Maafande, hiyo namba najua mmeikariri kisisita nyuma kwetu. Mkifika nyumbani rusha tone tone na wewe. Mungu akubariki sana. Karibu mheshimiwa.